Bongo Trendy TV.
Kwa muda mrefu ambao tumesubiri kufanya hili jambo na limefanikiwa, nitakuwa mchoyo wa fadhila kwa Mwenyezi Mungu kuto kumshukuru, pengine yangetokea makubwa zaidi. So I'm happy, nina furaha sana.
Hii kitu ilikuwa nakupa stress sana.
Big time, uone mpaka wengine wananiambia nimekonda kidogo, mpaka kitabu kidogo kimepungua.
Anyways, niambie labda, naamini kuna vijana wengi sana ambao unawa inspire, naamini washa kutext wengine, naamini mmoja hapo. How do you feel? Yes, how do you feel gonna vijana wanasema mimi nakuangalia wewe kama kioo, na huyu ambaye anakuangalia kama kioo anatamani kufika nafasi ambayo wewe umefika au zaidi. Una lipi la kumwambia?
Well, I feel blessed. Najihisi mwenye bahati sana kwa sababu watu maarufu wako wengi, wengine ni maarufu sana hata kupita mimi, lakini sio kwamba kila mtu maarufu ndo ana inspire watu ambao wanamfuatilia. Wengine wanafuatilia tu kwa sababu tayari ni maarufu. So unaposikia mtu yuko inspired na mimi na anatamani hata kuwa karibu tu na mimi, yani kwangu mimi ni kitu kikubwa na kinanifanya niendelee kufanya zaidi. Yeah.
Kipindi kinaruka lini official, kwa sababu leo ndo mara ya kwanza mna launch?
Well, vipindi vinaruka next week, yani wiki inayofuata baada ya wiki hii, kwa sababu tunarusha promos za episode zetu za kwanza na halikadhalika. Alafu unajua, by the way, kuna presenter mmoja yule pale anaitwa Mima ambaye hatujapata nafasi ya kumtambulisha kwa sababu yeye bado yupo katika upishi.
Wasanii wengine wakubwa, kwa sababu naamini kuna watu wengi umewaalika leo na baadhi yao wameweza kushow up. How do you feel ukiona wana support kile ambacho unakifanya, watu maarufu ambao naamini wana mambo mengi pia?
Yani alafu unajua ubaya, mimi sio mtokaji sana. Alafu saa ingine waga najiulizaga hivi, kwa nini sasa mimi si hudhurii sana matukio labda ya masters na nini. Lazima nianze kufanya hivyo kwa sababu love walionionyesha leo ni kubwa. Nimeona watu kutoka Huba, nimeona watu nimeona kina Faiza, nimeona wakina Martin Kadinda, watu wengi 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 wengi, wakina Kalisa, like everybody was here. Kwangu mimi I feel blessed, kama nilivyosema, I feel like ninasikilizwa. I feel mimi sio mpuuzi. Umeona, kwa sababu kama ningekuwa ni mpuuzi basi wangeona huo mwaliko wa mpuuzi, lakini unavyoona watu wanakuja, ina maana wanakuheshimu na mimi pia nawaheshimu.
Kwisa, kuna watu ambao walikuwa wanajiuliza kwamba inawezekana Kwisa aliondoka kwa ubaya Clouds, ndio maana aliacha kufanya na kazi nao, lakini tumeona umerudi kwa ukubwa sana, project kubwa sana. Tunawapa majibu gani watu ambao walikuwa wanaamini labda Kwisa alikuwa na matatizo na Clouds?
Mimi sijawahi kutoka Clouds, wala sijawahi kutaka kutoka Clouds, wala sijawahi kufikiria kutoka Clouds, wala popote pale, kwa sababu nafanya kazi na Clouds, nafanya kazi na DSTV. Mwenyezi Mungu akijalia nitaendelea kufanya kazi na media zingine. Kwa hichi ambacho kimefanyika ni kwa sababu ilikuwa ni pendekezo, na kwa miaka yote hiyo ambayo nimekuwa mwanafamilia wa Clouds, tangia ni mfanyakazi wa Clouds, nimeonyesha kwamba I am loyal, najua nachokitaka and ni mvumilivu. You understand? Wengine wanasema I'm creative, I guess I am. Lakini mimi ninachokiona tu ni kwamba nafanya vitu kwa ajili ya kufurahisha nafsi yangu, lakini pia kwa ajili ya kutengeneza kipato mimi pamoja na hawa vijana ambao kila kukicha ninakuwa ninawapa platform kama hii. Na Mwenyezi Mungu ajalie tu kwamba baada ya hapa kutokee vitu vikubwa zaidi ambavyo tutavifanya. Yeah.
Mmoja watu ambao nimeona leo ulimwalika na ameweza kuhudhuria ni Faiza Ali. Faiza ana trend sasa hivi huko Instagram, mambo makubwa mazito. Sikutegemea kama angekuja hapa kwa sababu naamini labda atakuwa na stress na vitu kama hivyo. Ulipomwalika reaction yake ilikuwaje? Lakini pia how do you feel kumuona hapa leo hii? Lakini pia naomba niache Kwisa nimalize ili ukinijibu nijibu mazima. Na kwa kile ambacho kinaendelea labda kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na yeye kuongea vitu vingi kuhusiana na yule mke wa Sugu wa sasa hivi, lakini pia na mtoto wake, wewe unaichukuliaje?
Well, kwanza Faiza nilijua kwamba atakuja kwa sababu nilivyomwalika ilikuwa ni kabla hata ya matukio. Nilijua atakuja kwa sababu she's a very good friend of mine, pamoja na kwamba hata nikimsema vibaya kwenye ICU anakuaga ni anaelewa ni kwamba pale nipo kazini. Kingine ni kwamba Faiza ni rafiki mzuri sana wa mke wangu, kwa hiyo namuitaga shemeji yangu. Kingine hajawahi kutokea kwenye matukio yangu yoyote. Kwa yeye kutokea kwenye hili tukio na ana trend huko mtandaoni, I was like, okay, damn. Huyu demu mbona mkaksi sana hivi, lakini nimefurahi kwanza kapendeza na nini. Kuhusu kinachoendelea mtandaoni, na sitamtetea kwa sababu amekuja, kwa sababu ningesema hata kama baba simtetei, ila ukweli ni kwamba huyo mwanamke mwingine ambaye amempost mtoto wake, I think katika hali ya kawaida nadhani anajua kwamba Faiza angemind. Kwa hiyo kuandika vile anajua kwamba anamchokoza. Kwa hiyo kalichokoza, nadhani ndo amelipata alilolichokoza, like kapata alichokuwa anakitaka. Yeye kama ana mtoto wake adili na mtoto wake, sio kwamba aache kumpenda mtoto wa Faiza, lakini asitengeneze mazingira ya kumuumiza mwenzie. Hata Faiza pia angekuwa anafanya hivyo hivyo ingekuwa sio vizuri. Watakuja kutafutiana kama hivi maugomvi, wana involve watoto, inaleta picha mbaya. Yeah.
Wewe ni mzazi pia, tumeona clip ambayo mtoto amerekodiwa, mtoto wa Faiza Ali, na kwa baadhi ya watu wanasema Faiza ndiye ambaye amemrekodi, lakini pia labda yale maneno pia yeye ndo amemwezesha mpaka mtoto akasema vile, na kidizani kama inaonyesha Faiza anammezesha yule mtoto chuki. As a parent, tuongee kama mzazi, unadhani ile ilikuwa ni sahihi kwa Faiza kufanya vile?
No, actually as a parent, yani ile clip mimi hapa nimeona tu Kiingereza cha ule mtoto ni kikali sana. I was like, okay, mbona anaongea kama mtu mzima hivi? Huyu anapelekwa shule gani? That kid said what she had to say. Yule mtoto kaongea, either kamezeshwa au kaongea mwenyewe, lakini ameongea ukweli. Anataka picha yake itolewe, kweli itolewe. Facts are facts. Kama mama yake kammezesha, as long as mtoto hajatukana, hajaongea chochote kibaya, I mean, ameongea tu. Alafu ukiangalia ile clip vizuri, ni kama vile mtoto pia kaongea kutoka moyoni, ni kama anaona kabisa mama yake itakuwa Faiza analalamika sana, yani mpaka mtoto akaona itabidi kitu labda nifanye, you understand? Hivyo.
Kwisa, Juma Lokole akati anaulizwa pale unamzungumzia vipi, Kwisa akasema kwamba we ni miongoni mwa watu ambao unatetea sana upande wa Alikiba na Harmonize, kwa maana unapokuwa mnafanya kipindi chenu pale ICU unakuwa upande sana wa watu hao wawili. Inawezekana Kwisa labda kuna watu ambao wajiuliza labda inawezekana labda kuna tatizo lolote labda upande wa Wasafi ndio maana unakuwa unatetea sana upande wa Konde na Alikiba.
No. Watu waelewagi tu, mimi sinaga tatizo na mtu yoyote. Yaani mtu yoyote, sina makundi yoyote. Nafanya vile just kufurahisha kipindi. Yaani mtu akidhani kwamba nina chuki naye, sio na chuki na WCB, sio mara simpendi Diamond, sio mara nini, you're wasting your time. Mimi hapa I'm here to grind. Niko hapa natafuta, sio Diamond, sio Alikiba, sio Harmonize. Na kufika kwenye kipindi sometime namsifia Diamond, namponda Alikiba, namponda Harmonize. It is what it is. Wale watu ni content na sisi tunachofanya ni content. Lakini kusema eti unaweka chuki ile kinoma noma eti sasa ya nini?
Harmonize aliblokiwa na Kajala, baadaye tukaona ame-unblockiwa na Kajala. Sasa hivi tunaona pia haja Kajala na likes picha za Harmonize, Harmonize pia na like picha za Kajala. Yes, okay, wamepatana, wamerudiana inamaanisha.
Wamerudiana. Kajala na Harmonize wamerudiana. Harmonize gari anayoiendesha Kajala, I mean gari eti anayoendesha Kajala, gari aliyomnunulia Kajala, Harmonize alienda kuilipia benki milioni 32. You know, mambo ya kodi kodi na nini, jengo la kijani kule kalipa fresh. Umeona? Kwa hiyo ina maana sio kwamba ni magari ya magumashi, ni magari ya kweli ya Kajala. Yeah.
Kwa nini hai official pictures?
Yeah.
Haija official labda kutuonyesha pictures na nini?
Sasa picha yenyewe pia ni mchongo. Kila mtu anasubiri picha, kwa hiyo mtasubiri tu. Harmonize pengine anatengenezea tukio fulani hivi. Yeah.
Anyways, la kumalizia.
Yeah. La kumalizia ni washukuru you guys. Ni mshukuru kila mtu ambaye amekuja. You understand? Mimi I'm full of love, no hate. Watu ambao wanaweza pia kusupport vijana. Nimeona Mrisho Ngassa amefanya something kwenye masuala ya mpira, ametengeneza academy. Inatakiwa iwe hivyo. Yaani una kitu unaweza ukatengeneza kitu kingine kwa inua wengine. Umaskini wenyewe ndio huu huu. Kwa hiyo kugawana gawana kidogo kinachopatikana si haba. Yeah.
Anyways, mimi nikushukuru bro.
Hai, poa poa.
Bongo Trendy TV.